Hazitambui kwa maana ya kuzisajili na kuzipa usajili. Jamani, sisi tumeamua hizi ndio dawa salama au dawa tuliozipitisha. Dawa fulani inafanya kazi ABC, lakini na wao kwenye kipengele chao kama kuna kingine kinafanyika kiweze kuoneshwa. Kwa hiyo ni lazima tuweze kuzijua, Watanzania wanazijua dawa zote zilizosajiliwa na wanajua kazi zake. Hili ni jambo muhimu sana kwa wizara, wanatakiwa waweke nguvu ili Watanzania wajue, kwa sababu kazi ya wizara ni kutizama afya za Watanzania.
Okay, tumpokee huyu hapa kuna laini ya simu. Hello? Hello?
Halo?
Karibu. Nani mwenzetu na uko wapi? Uliza swali kwa T.R.Msigwa.
Asante sana, unaongea na Msigwa toka Kikule Rungwe.
Sawa, karibu.
Asante. Asilimia nyingi wale madaktari wa tiba za halo,
Tunakusikia, ongea moja kwa moja.
ndio asilimia nyingi wale madaktari wa tiba za asili huwa tunanyanyaswa na kauli zile chafu ambazo nasababisha wale wagonjwa wanaweza akasema neno baya, tena anarudi tena kutibiwa na tiba za asili. Kwa hiyo sisi kama madaktari, mfano kama mimi daktari wa tiba za asili, unanisikia?
Ndio.
Mimi ni daktari ambaye natumia dawa za asili na hizi dawa mimi sikununua. Sasa ni mtu ambaye mwingine anaweza akaja ukamsaidia, baadaye tena akaanza kusema maneno pembeni ambayo yalikuwa hayana msingi. Wakati huo yule yule tena atarudi akusumbuliwa na dawa zinakuwa zipo ambazo wewe ulishakabidhiwa na mwingine anaendelea kuzitumia. Kwa hiyo sasa hiyo taratibu asilimia nyingi sisi tunashindwa kama madaktari kushindwa kusema ukweli kwamba sisi tusimame wapi, kwa sababu sisi tukitaka kufanya kitu cha msingi tunashindwa kukifafanua, kwa sababu kupanda kwetu kuko hivi, sisi hatuna chama kama madaktari kiserikali hatufahamiki. Chama cha waganga Tanzania kipo, lakini kiserikali hawatutambui, wanatunyanyasa.
Haya, asante, asante. Haya, asante. Ni kweli hakuna chama. Mimi nadhani wewe huko ulipo huna taarifa. Ni kweli hakuna chama cha tiba asilia? Sidhani kwamba.
Mimi kwanza sijamuelewa vizuri, lakini
Anachozungumza hapa ni kwamba yani yeye pia ni tabibu, ni mganga wa tiba asilia, lakini kwamba utamta mtu anampatia dawa lakini yeye anaidharau, lakini anaenda huko tena anarudi tena anatumia dawa hiyo hiyo, lakini akisema ananyanyaswa kwa sababu yeye sio, hana chama, maana hakuna umoja. Ni kweli hakuna umoja?
mimi nafikiri kwanza mkao wa mtu unamfanya mtu akuheshimu na mtu akudharau. Kazi unaoifanya inakufanya mtu akuheshimu na mtu akudharau, lakini ukubwa, yani jibu sahihi ni ukweli wa kile ambacho unachokifanya.
Ndiyo.
Kina ukweli kiasi gani?
Aha. Haya, ukweli kiasi gani? Haya. Mtazamaji anasemaje? Asante sana Channel 10 kwa kutupatia taarifa hii. Huyu mwingine anasema naomba namba ya daktari. No, tafadhali tupatie namba yako.
0713 64 66 91.
Rudie tena.
0713
0713 64 66 91.
64 66 91.
Haya, kwenye line ya simu. Hello.
Halo, habari?
Salama ndugu, nani wenzetu uko wapi?
Naitwa Awadi, niko Kawe, Dar es Salaam.
Kutoka Kawe, Dar es Salaam, karibu.
Okay bwana, mimi bwana nilikuwa namuunga mkono huyu bwana kwa sababu changamoto ninayoona ni moja.
Ndio.
Kama huyu bwana anazungumza akiwa anajiamini kwa kiwango hicho, anasema nileteeni watu wagonjwa, mimi nitawatibu.
Ndio.
Kigugumizi kinatoka wapi? Kwa watu wenye dhamana ya afya, kigugumizi kinatoka wapi? Kama mtu ana confidence kiasi hicho, tatizo nini?
Aha.
Ndugu yangu mwandishi, kutawaliwa ni kubaya sana. Kila cha mzungu kinaonekana kizuri, kila cha mzungu kinaonekana kizuri, lakini huyu bwana ana mawazo mazuri. Kama wagonjwa tunao, mganga yupo, kigugumizi kinatoka wapi? Dawa mganga si huyo, wagonjwa kwani wakati wagonjwa wamtafuta.
Haya. Haya. Asante. Lakini anayethibitisha kwamba dawa hii ndio ni serikali, taasisi zake mbalimbali ambayo inathibitisha. Na majaribio, kuna namna kujaribu na sio moja moja kwa mtu. Hizo hatua, hizo procedures umepitia?
Okay, nikushukuru kwa swali hilo. Nafikiri mwanzo niliongea, labda sikuongea kwa kina. Nilianza harakati hizi muda mrefu sana na nilikuwa nashirikiana na wizara na kila nilichokifanya wizara yangu ya afya haiwezi kukataa, niliwapa na wananipa barua ya kunipongeza. Bahati nzuri kuna kipindi nilialikwa na taasisi, nilialikwa na vyombo vya habari nikawa nazungumza. Bahati nzuri nilikuwa na bwana mkubwa mmoja pale akanialika ofisini kwake. Bwana njoo ofisini kwangu. Nikaenda ofisini kwake. Bahati nzuri nikawakuta na watu ambao niliwakuta enzi kabla yeye hajawa bwana mkubwa pale. Akaniambia Msigwa, sisi tunamfahamu, lakini tatizo ofisi yetu ilikuwa haina pesa kipindi hicho. Ilikuwa haina pesa. Tukashindwana sehemu moja. Ananiambia T.R.Msigwa.